Mafunzo kwa watendaji ngazi ya mkoa kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura yameingia siku ya pili hii leo katika mikoa ya Ruvuma, Njombe, Songwe na Rukwa. Mafunzo haya yanawashirikisha maafisa waandikishaji, maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya jimbo, maafisa TEHAMA, maafisa uchaguzi, maafisa ugavi. Kubwa zaidi ni katika kuwapitisha kuhusiana na namna ambavyo zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura linaenda kufanyika tarehe 12 hadi 18 ya mwezi huu wa kwanza 2025. Ikumbukwe kwamba uboreshaji huu unakwenda kufanyika katika mikoa minne, mikoa ambayo mafunzo yake yanaendelea hivi sasa. Hivi ninavyozungumza niko katika ukumbi huu wa Chandamali uliopo katika manispaa ya Songea hapa mkoani Ruvuma, na hawa ambao unawaona hivi sasa ni watendaji kutoka ngazi ya mkoa, wanaendelea na mafunzo kuhakikisha kwamba wanapata uelewa na ufahamu kuhusiana na namna ambavyo wanakwenda kuboresha zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Hawa wanakwenda kupata mafunzo haya, na leo hii mafunzo haya ya siku mbili yanahitimishwa, na baada ya hapo mafunzo kama haya yatakwenda kuendelea ngazi ya majimbo, ngazi ya kata na hatimaye kwa wale ambao wanakwenda kuendesha mafunzo haya watendaji, waandikishaji ngazi ya vituo. Hivi tunavyozungumza ni kwamba tayari wakufunzi kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wanaendelea kutoa mafunzo, na hapa ni mafunzo kwa vitendo. Mbele yetu yupo mkufunzi kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Yeye anajitambulisha, anaitwa nani, lakini kwa namna gani hasa mafunzo haya yanakwenda kuwa chachu ili kuweza kufanikiwa kwa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mkoa huu na maeneo mengine.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Cecilia Kisaka. Kama nilivyotambulishwa ni mkufunzi kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa katika mkoa wa Ruvuma, na tumeshafanya mafunzo kwa siku ya jana tarehe 1 na leo tarehe 2 tunaendelea na mafunzo, na tunategemea kwamba kama Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi tumekwisha kutoa mafunzo kwa wahusika ambao baada ya hapo na wao watakwenda kutoa mafunzo katika ngazi inayofuata. Katika kituo hiki pia tunao maafisa TEHAMA ambao watashiriki moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kuendeleza mafunzo tuliyowapatia hapa. Lakini pia sisi kama wakufunzi kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi tutaendelea kuwa pamoja nao mpaka katika level ya mwisho kabisa ya waandishi wasaidizi na BVR kit operators kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika kwa ufanisi.
Sambamba na hili mwitikio wa uelewa kwa ngazi hii ya mkoa namna unavyoona ukoje?
Kwa kweli katika ngazi hii ya mkoa wameiva vizuri na wako tayari kwa ajili ya kwenda kuendelea na mafunzo kwa ngazi zinazofuata. Tumewafundisha na wao wanaonekana wakiwa na uelewa wa kutosha na wako tayari kwa ajili ya kwenda kuendelea na mafunzo katika ngazi zinazofuata.
Toka kusisitiza hapa katika mafunzo yako kwa washiriki hawa ngazi ya mkoa, kwa namna gani hasa mmejipanga kuhakikisha kwamba vifaa hivi vinatunzwa vizuri, vinapokelewa vizuri ili viweze kutumika mahala pengine na Watanzania wengine, ukianza na jina lako.
Kwa majina ninaitwa Eri Myura, ni afisa ugavi Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Nipo hapa mkoa wa Ruvuma hususan kabisa kutoa mada inayohusiana na vifaa, jinsi ya kuvipokea, utunzaji na matumizi kwa ujumla. Mada hii kama unavyoona imekuwa ya mwisho, sio ya mwisho kwa umuhimu, lakini ni ya mwisho kwa sababu ndio inakuja ku summarize yote yaliyofundishwa, kwa maana bila vifaa kwa kweli uboreshaji haupo. Kwa hiyo jambo la msingi kabisa hapa ni vifaa. Kama unavyoona vifaa vimekwisha pokelewa katika kila halmashauri, zikiwepo printers, BVR, forms, vitabu mbalimbali vya maelekezo, kofia, t-shirt. Basi tumejaribu kusisitiza umuhimu wa vifaa hivi, hivyo basi wazingatie sana swala la utunzaji.
hasa kabla ya matumizi, lakini utunzaji katika kuvitumia, lakini baada ya matumizi pia. Lakini jambo la msingi pia hapa ni swala la usafirishaji wa vifaa katika hali ya usalama. Kama unavyoona tumesisitiza pale, vifaa hivi ni vya gharama sana, na ukiangalia nature yake ni vya kibiotiki, kwamba adui mkubwa ni vumbi, maji. Kwa hiyo katika usafirishaji vinasafirishwa katika hali iliyo salama, maturubai yafunikwe, lakini pia kuepusha kurowana au vumbi. Lakini jambo la pili pia tumetia msisitizo sana katika ugawaji wa vifaa kama unavyoona ugawaji wa vifaa unahitaji pia umakini zaidi, kwa maana kwamba wao kama wazoefu wa maeneo yao wanajua maeneo yao, maeneo gani yana mwitikio mkubwa, maeneo gani yana mwitikio hafifu, lakini pia wanaweza wakatumia njia ya msawazisho kwa siku za awali, kwa maana ya kwamba unaweza kukuta upande mmoja vifaa vikawa vimepungua, upande mwingine vikawepo, basi watoe sehemu nyingine ambayo imezidiwa na kupunguzia sehemu ambayo kuna uhitajio. Kwa hiyo kikubwa hapa kimsingi, kama nilivyosisitiza, jambo la utunzaji wa vifaa ni muhimu, kwa sababu vifaa hivi pia ndio vitakavyoenda kutumika ruti ya 9 kama tunavyoelekea huko, ni vifaa hivi hivi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuvitunza na ukizingatia gharama yake.
Naam, ni afisa ugavi kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi akielezea kwa muhtasari nini ambacho wamekwenda kukifundisha na msisitizo wa namna ambavyo kutunza vifaa hivi ambavyo vinakwenda kutumiwa maeneo mengine baada ya kutumika hapa. Uchaguzi TV bado inaendelea kufuatilia kwa karibu zaidi mafunzo haya ngazi ya mkoa kwa watendaji kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Bado tungali katika ukumbi huu wa Chandamali, manispaa ya Songea, katika mkoa huu wa Ruvuma. Washiriki wamepata mafunzo mbalimbali. Mbele yetu yupo mshiriki kwa nafasi yake, anaitwa nani, cheo chake katika kwa muktadha huu, na atueleze kwa namna gani hasa mafunzo haya wanakwenda kuyatumia ngazi za chini.
Asante. Kwa majina naitwa Elizabeth Matias Gumbo, ni afisa mwandikishaji kutoka halmashauri ya wilaya ya Songea, jimbo la Peramiho. Tumekutanyika hapa toka siku ya jana kwa mafunzo ya siku mbili kwa ajili ya kupata elimu kuhusiana na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, na tumefundishwa namna mbalimbali za kutumia mifumo na vifaa mbalimbali vya kielektroniki ambavyo vimeletwa kwa ajili ya kuboresha taarifa mbalimbali za wananchi ambao tunao kwenye maeneo yetu. Na nishukuru tume kwa maelekezo yao mengi ambayo wametupa, lakini tumeelewa vizuri namna ya kutumia vifaa mbalimbali vya kielektroniki ambavyo tumepewa na namna ambavyo tunaweza tukatoa vitambulisho kwa wananchi ambao tunakwenda kuwatolea vitambulisho vya upiga kura kwa mwaka 2020 na 25. Lakini niwaahidi watu wa Tume ya Taifa Huru ya Uchaguzi kwamba maelekezo tumeyapata na tumeyaelewa, na karibu kila mtu yuko vizuri kwenye nafasi alionayo, na tunakwenda kutoa mafunzo haya kwa wenzetu ambao tumewaacha kwenye ngazi ya kata pamoja na wengine ambao watatusaidia katika zoezi zima la uboreshaji utakapoanza, kuahidi kwamba tutafanya hii kazi kwa umakini na wananchi wote watafikiwa ambao watakuwa na changamoto aidha ya kupoteza vitambulisho au kuharibu vitambulisho, lakini hata wale ambao wamefikia umri wa miaka 18 kuanzia mwezi Oktoba mwaka huu, nao tutahakikisha kuwa wameandikishwa na wamepata vitambulisho kwa ajili ya kuwa na maandalizi sahihi ya uchaguzi utakapofika mwaka 2025.
Wa mafunzo ngazi ya mkoa huu wa Ruvuma wakielezea namna ambavyo walivyonufaika na mafunzo haya siku mbili kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Lakini pia umewasikia wakufunzi wa mafunzo haya kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi walivyoelezea umuhimu wa mafunzo haya. Kutoka ukumbi huu wa Chandamali uliopo manispaa ya Songea hapa mkoani Ruvuma, mimi ni Shafiru Makosa wa Uchaguzi TV.